Leo Agasti 26 mwaka 2025, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imebatilisha uteuzi wa Luhaga Mpina kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Uamuzi huu unafuatia hoja kuwa Mpina hakufuata taratibu za chama na hivyo hastahili kushiriki kwenye nafasi hii. Chanzo cha hatua hii ni malalamiko ya Mwanahalisi Joseph Ndala, katibu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam. Katika barua yake ya tarehe 14 Agasti 2025, Ndala alieleza kuwa Mpina alijiunga na chama Agasti 4, 2025 na hivyo hakukidhi masharti ya kuwa mwanachama kwa angalau siku 30 kabla ya uteuzi. Aidha, alidai uteuzi huo haukufuata ratiba rasmi ya chama na hakukuwa na ushahidi wa kikao kilichorekebisha ratiba hiyo. Ofisi ya msajili kupitia barua yake ya tarehe 19 Agasti 2025 iliitaka ACT Wazalendo kutoa maelezo kuhusu malalamiko hayo kabla ya tarehe 20 Agasti 2025. ACT Wazalendo ilijibu kuwa uteuzi wa Mpina ulifanyika kwa mujibu wa kanuni mpya za chama za mwaka 2024 zinazotaka mgombea kuwa mwanachama kwa angalau siku 7 kabla ya kuanza mchakato wa uteuzi. Chama kilieleza kuwa Mpina alijiunga na chama Agasti 4, 2025, hivyo alikidhi masharti hayo. Pamoja na utetezi huo, baada ya msajili kupitia maelezo ya pande zote mbili, alikubaliana na hoja za Ndala na kubatilisha uteuzi wa Mpina kuwa mgombea urais, akisisitiza kuwa uteuzi huo haukufuata taratibu za chama. Haya yanajiri ikiwa Mpina na mgombea mwenza wake wa urais Fatuma Fereji wakiwa tayari walishachukua fomu za INEC za kuomba uteuzi na walitarajia kuzirejesha Agasti 27, 2025. Wawili hao pia walishazunguka mikoani wakikusanya wadhamini 200 katika kila mkoa, ikiwa ni pamoja na mikoa miwili ya Zanzibar. Mzozo huu unaonesha mgongano kati ya wapinzani wa ndani ya chama, kanuni mpya zinazotumika na msimamo wa msajili wa vyama vya siasa. Ni kesi ya kisheria na kisiasa inayoweza kuathiri nafasi ya Mpina kushiriki kwenye uchaguzi. Watanzania wanashuhudia hatua hizi kwa makini, huku wakiangalia jinsi kanuni za chama, mabadiliko ya kisheria na msimamo wa msajili itakavyoathiri uchaguzi wa Oktoba 2025. Mzozo huu unasisitiza umuhimu wa kufuata taratibu rasmi za vyama vya siasa na nafasi ya msajili katika kudhibiti utekelezaji wa sheria. Naitwa Ebeni Mitimingi na hii Media Brains.